Bwana mzee wa Jambia, tumeshuhudia mechi bora kabisa kama vile ambavyo watu walitarajia, lakini mnyama akiendelea kukusanya alama tatu ndani ya dimba la Mkapa. So far mechi ulionaje?
Fantastic. Wewe enjoy.
Enjoy. Burudani kubwa.
Unajua hiyo ndo Simba Sports. Wenyewe wanasema nini? Samba loketo. Mpira umepigwa. Yes, mpira umepigwa. Nafikiri tangu dakika ya kwanza mnyama alikuwa anataka kumuonesha Singida kwamba wewe ni mtoto mdogo. Yes, umepanda daraja. Of course kuna players ambao umesajili kwenye ligi, kuna nafasi ambao unashika nafasi nzuri nzuri, lakini nyie ni watu wadogo. Umeelewa? Ndio nilikuwa nimeona kama ni plan ya mnyama kumfanya Singida tangu dakika ya kwanza wajisikie wapo ugenini. Umeelewa? Lakini pili wajisikie kwamba wanacheza na Simba Sports Club. Kwa sababu umeona tangu dakika ya kwanza Singida wameanza kuzuia. Umeelewa? Na ambacho nilikiona zaidi, nafikiri plan ya mnyama hii leo wala haikuwa mwanzo, haikuwa pasi nyingi sana. Walikuwa wako direct sana. Umeelewa? Kujaribu kutafuta magoli ya haraka, wakafanikiwa kupata bao la mapema, likaja bao la pili. Umeelewa? Of course Singida kuna nafasi ambazo wamezitengeneza, inabaki kwa kama challenge kwa mwalimu, kwa sababu bado Simba inafunga magoli mengi, lakini bado inamruhusu mpinzani kutengeneza nafasi. Kama Singida nafasi ambazo wamezitengeneza, kama angeweza kuzitumia pengine hali ingeweza kuwa tofauti. Lakini kwa ujumla unaona ni dominant performance kutoka kwa mnyama. Yes, itakuwa changamoto kuchagua nani alikuwa nyota wa mchezo. Yes, hii leo Baleke Clatous Chota Chama akiwa kwenye mudi kama ambayo yuko nao hii leo. The last time nilikuwa nazungumza kuhusiana na discipline ya timu wakati Chama mwalimu amemtoa dakika za mapema. Umeona performance ya Chama hii leo? Ile ni reaction. Umeelewa kwamba anaweza kumjibu mwalimu kwa performance ndani ya kiwanja. Fantastic performance. Umeelewa? Pape Ousmane Sakho anaenjoy kucheza kwenye game ya aina hii. Umeelewa? So overall ilikuwa performance nzuri sana kwa mnyama, na kwake ilikuwa muhimu sana kushinda hii leo, kwa sababu kama mnyama singeshinda leo, maana ni kwamba alikuwa anatoka kwenye mbio za ubingwa automatically. Umeelewa? Lakini ameshinda tena, ameshinda convincingly, ameshinda kwa pila jingi, lakini pia ameshinda kuendelea kufanya mbio za ubingwa ziendelee kuwa tamu mpaka mwisho. Kwa hiyo binafsi ni mteja ambaye nimeridhika na performance ya leo.
Bwana, katika sajili ambazo Simba Sports wanafanya, tumeona Saido mechi ya kwanza amekuwa na impact kubwa. Lakini Jean Baleke impact kubwa kwenye mechi ya kwanza, impact ya pili kubwa pia kwenye mechi ya pili. Sajili ambazo wanazifanya na maboresho ambayo wanafanya, unaiona wapi Simba katika mbio za klabu bingwa barani Afrika?
Oh, unajua changamoto ya mnyama always atahukumiwa na standard ambayo yeye huwa anaiweka. Umeelewa? Ukimsikiza mnyama, dream ni semifinal, final. Sasa semifinal maana yake unazungumza timu nne tu bora barani Afrika. Umeelewa? So bado nikiangalia hichi kikosi naona bado kuna hiyo changamoto ya kudream huko. Umeelewa? Simba alikuwa na changamoto ya kiungo ambaye anaweza kazuia pase. Umeelewa? Wameenda kwa Sawadogo, lakini Sawadogo unaona bado fitness yake haiko sawa. Inawezekana akapewa muda akaja akaprove kwamba ni mchezaji mzuri, lakini so far kwa unachokiona ni mchezaji ambaye hatuwezi kumtegemea kama anaweza akatufikisha eneo la nusu finali mpaka finali. Umeelewa? Kwa hiyo haya maeneo mengine si kufanya vizuri kwenye group stage, kufika robo finali wala sio issue kwa mnyama. Hizo ni nafasi ambazo atacheza vizuri na anaweza akazipata.
Bwana, ukimzungumzia Chama binafsi naumiza kichwa. Assist 13, lakini ukiangalia aina ya viungo ambao wanafuatia na pasi walizotoa unaona kuna gap moja kubwa sana. Pengine kiufupi, unafikiri kiufundi Chama na wini wapi?
Chama ni Ni one of the players ambao wako na IQ kubwa. Umeelewa? Yes, Chama yuko na IQ kubwa. Chama anaweza kaona pasi ambayo mchezaji wa kawaida hawezi kuiona. Lakini Chama ana uwezo wa kuiona na ana uwezo wa ku execute. Sio? Hiyo ndio quality kubwa ambayo yuko nayo Chama. Lakini wakati mchezaji wa kawaida kila kitu kwake anaona kama kiko kwenye kasi, yani haraka, Chama kila kitu anakiona kwenye slow motion. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yuko na huo utulivu. Nafikiri ndio advantage ambayo Chama yuko nayo mbele ya wachezaji wengine ama mbele ya viungo wengine. Of course ataendelea kuhukumiwa.